Kama wote mnavyofahamu, mwaka mpya wa fedha umeanza na ni kawaida ya Wizara ya Elimu tunapoanza mwaka mpya wa fedha, viongozi wote wa wizara wanakutana kuweza kufanya tu tafakari namna ya kujipanga upya katika utekelezaji wa majukumu ya wizara katika mwaka huu wa fedha ulioanza. Yaani pamoja na hayo, tunatafakari kwa pamoja nini kinatufanya tuwe na tija zaidi kama viongozi, namna gani tunawaongoza na kuwa inspire wanaofanya kazi chini yetu, lakini namna gani tunafikia ile njozi kubwa ya wizara. Sote tunajua tupo katika mabadiliko makubwa kwenye elimu. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama viongozi kuweza kujipanga ili kuwa na njozi ya pamoja. Pamoja na hayo, tunaelekezwa na kukumbushwa masuala mbalimbali kama vile masuala ya integrity, masuala ya ethics katika utumishi wa umma, masuala pia ya kufahamu masuala ya emotional intelligence, kuona namna gani tunawatambua wala tunaofanya na kazi nao, lakini sisi wenyewe tunajitambuaje ili tuweze kuongoza wenzetu vizuri, ili tuweze kujenga timu kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli ni ukiangalia kwa undani, siku zote retreat ni kama tu kurudi na kujitafakari upya na kujijenga upya. Kwa hiyo lengo hasa hasa la hizi siku tatu za mafunzo ni sisi kama viongozi kujitafakari naweza kujijenga upya kwa ajili ya utekelezaji wa malengo ya wizara katika mwaka ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo tunashukuru tumepata wawezeshaji wazuri sana, lakini pia shule hii kuu ya uongozi pia wametuletea wawezeshaji ambao watakwenda kutupa mada mbalimbali ambazo zitachangia katika masuala ya uzalendo, katika masuala ya kujua nchi yetu, masuala ya kujua pia katika region yetu ya Southern Africa namna gani tuna integrate na nchi nyingine katika region ya Southern Africa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wenzetu wa shule kuu ya uongozi nao pia wamekuwa ni wawezeshaji muhimu katika mafunzo haya. Matarajio ni kuona tija zaidi, kuona manufaa makubwa yanafika kwa Watanzania wengi, lakini pia kuona namna gani sisi kama timu moja ya wizara tunajenga umoja ambao unaleta mafanikio katika majukumu ambayo tumekabidhiwa nayo.
Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.